Sio mchungaji Magumashi?
Ndio. Yaani amesambaa kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukilala ukiamka habari za kwake yeye.
Si ndio yule anasema tutamuona Mungu?
Ndio shoga yangu, kwani sisi tunasubiria nini? Yaani natamani jamani. Ah! Nafikiri tunaachaje fursa? Mimi mwenyewe natamani vizuri kumuona Mungu kwa kweli.
Mimi mwenyewe natamani nimuone, kwanza niende kwa mchungaji ili nimuone Mungu.
Yaani habari ka trend balaa kila kona. Habari zake.
Nani?
Shikamoo.
Shikamoo.
Mama na mabinti, habari zenu?
Salama.
Hebu ngoja, samahani napita kati. Samahani. Nikae vizuri niwaulize vizuri. Nilikuwa nasikia kwa mbali, nasikia si nini eti?
Kuna Mungu tunataka tukamuone. Kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Magumashi.
Kuna mchungaji Magumashi.
Si ndio? Basi tunamtafuta ndio huyo.
Mchungaji Magumashi.
Ndio.
Msipate shida. Mimi ndio mchungaji Magumashi. Ye.
Kweli.
Unanionaje?
Haya makuu.
Unaona bwana, kama ukitaka kumuona Mungu, njoo ofisini kwangu. Nikupe miko utamuona Mungu live.
Kweli kwa Mungu tutamuona.
Ye, live.
Kwa hiyo Mchungaji Magumashi.
Ndio, mimi ndio mchungaji Magumashi. Kwa hiyo nyinyi la kufanya njooni ofisini kwangu, mtamuona Mungu.
Ila kaa anafanania.
Utamuona Mungu. Karibuni ofisini kwangu.
Kwa hiyo tukija Mungu tutamuona.
Live kabisa. Kwanza mna rasilimali yoyote? Labda mna rasilimali kwa sababu kuna ile sadaka kutaka kumuona Mungu.
Haina tabu. Kama wewe haina tabu.
Mimi nitatoa chochote tu, mimi nataka nimuone Mungu.
Kama una dela zuri kama hili unalileta pale. Unaona bwana?
Nayo mengi haina tabu.
Kama una simu kama hiyo simu yako.
Mimi ninayo simu yako.
Kama una simu unaleta pale. Kama una poti la ubwabwa nyumbani nzuri unaleta. Chochote cha thamani ukija pale unapewa masharti na vigezo, utaonana na Mungu live.
Haina tabu. Mimi nitaleta na vyombo vingi sana.
Kuulizia ofisi ya Magumashi tuko Mama Sulu.
Sawa, tutakuja.
Karibuni sana.
Asante. Kwa nini umesema wapi?
Asante.
Ukipita pale utakuta nimeandika pale ofisi yangu, ofisi ya Magumashi.
Ndio. Magumashi.
Ofisi ya Magumashi.
Nimefurahi sana.
Naona kwa Mama Sulu, uliza kwa Mama Sulu.
Kwa Mama Sulu.
Kwa Mama Sulu.
Mungu tutamkuta pale pale.
Utamkuta pale bila masharti. Njoo na
Ah.
Tutakuja sisi.
vitu vyako vyote ulivyonavyo kwanza vya thamani. Halafu ukifika pale ndo unaelekezwa, unapewa maelekezo jinsi ya kuonana na Mungu live. Basi njooni saa 11, saa 10 nyinyi njooni. Na mtakuta na wenzenu kibwena huko pale, wenzenu kibwena.
Sawa, tutakuja kwa sababu mwenyewe na shida zangu nije kuomba kwa Mungu. Tutakuja.
Unataka kumuona Mungu, unataka kuomba kwa Mungu.
Nataka nimuone Mungu na pia nataka live live.
Live live. Basi utamuona. Utakaribu.
Asante.
Asante basi shoga yangu, bila kuchelewa. Twende huko tukajiandae tuwahi hapo ofisini.
Sawa.
Utatukuta mchungaji.
Haya warembo.
Haya.
Haya warembo. Mungu mtamuona. Warembo nataka kumuona Mungu. Mungu utamuona hivi hivi. Kazi mnayo. Njoni muone Mungu.
Unaona bwana, ndugu zangu, ukiona ukame umeshamili kama hivi, ina maana dhambi zimezidi.
Ndio. Yaani jua likiwa kali basi ujue dhambi zimezidi.
Ndo maana yake.
Tufanyaje sasa?
Sio tufanyaje, dawa ni moja tu. Kama we gaga hapo ulipo utakuwa dereva bajaji mpaka lini?
Asi ndo naaso tena. Ndo naaso ila nini? Natafuta uzima wa milele.
Unatafuta uzima wa milele, sio hivyo unavyotaka wewe. Uzima wa milele inabidi uwe na leseni ndio upate kazi. We kila siku deiwaka deiwaka. Tufunge ili tuweze kuonana na Mwenyezi Mungu, hizo ndio dawa.
Au unasemaje mwanangu?
Hilo swala kufunga ndio ngumu hapo.
Unaona? Kufunga sio jambo dogo. Uongo jamani, au sio mnakausha tu.
Sio kukausha. Nyinyi hizo mada zenu sijazielewa vizuri.
Vijana, vijana, habari zenu?
Salama mzee wangu.
Muonaje na hali zenu?
Salama, sijui wewe utokapo.
Hali zetu nzuri, salama kabisa.
Ndiyo vijana. Nina imani vijana wangu, tangu mzaliwe hamjawahi kumuona Mungu live.
Hata siku moja sijawahi kumuona.
Hata siku moja.
Nani kwa wewe? Wewe ushawahi kumuona?
Unamuuliza nani?
Wewe, mimi sijawahi kumuona babangu na natamani nipate uzima wa milele.
Kwa hiyo ninalolisema ni la uhakika, si ndio?
Sana, sana.
Hilo kweli.
Wangapi wanataka kumuona Mungu live?
Nambari moja.
Mimi wa kwanza, mimi wa kwanza. Mimi wa kwanza.
Bila shaka nyote mmenielewa.
Sana.
Nambari moja.
Sasa vijana, mkitaka muone Mungu live, naomba mnifuate pale kwenye ofisi yangu inaitwa Magumashi kwa Mama Sulu.
Ninapojua.
Sio unapajua.
Maguma napajua.
Ngoja kwanza, ofisi hiyo ya uganga, ofisi hiyo ya useremala, ofisi ya nini?
Maana sio tunakubali kumuona Mungu, unafikiri jambo dogo kumuona Mungu?
Tunakubali tu.
Sawa, shetani mdogo. Ni hivi, ukija pale ndo utajua nina ofisi kwamba nahitaji waumini niwapeleke kwa Mungu, yaani wakamuone Mungu live.
Yaani inamaanisha wewe una ofisi.
Baba, kwa hiyo alipokuwa Mungu unapajua.
Sana, ndo nilikotokea.
Kwa unakalisha tiketi pale.
Hakuna free of charge.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mnakuja pale mnapata elimu, somo kutoka kwangu na masharti madogo sana.
Okay.
Masharti madogo tu.
Ndio, ndio.
Mnaenda kumuona Mungu.
Kwa lini?
Lakini kwanza na rasilimali,
Mimi ninazo kidogo.
inatakiwa muwe na rasilimali ili uweze kumuona Mungu. Mfano, kama una shamba la mali bibi yako, aidha kama una nyumba umeachiwa na familia,
Mchungaji, mimi na mifugo nimeachana marehemu babu yangu nyumbani.
ilete pale, orodhesha kila kitu, ilete pale sana tu.
Inafaa eh? Sawa sawa.
Mchungaji, nina bajaji nimenunua mwaka 1998 mpya mpaka kesho, hiyo nitaileta.
Ulete, utamuona Mungu live, kwa sababu una imani kubwa na lazima uwe na imani.
Ndio.
Imani muwe nazo, sawa? Jinsi ya kuweza kumuona Mungu, sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Mchungaji,
Hawa
Ndio.
na boda boda.
Boda boda ilete.
shamba lipo.
Sawa.
Naweka tatu.
Kumuona Mungu sio hivi hivi tu, kumuona Mungu live si mchezo.
Ni kweli.
Lazima muwe na rasilimali hizo. Kwa hiyo mzilete sasa pale ofisi ya Magumashi.
Ndio.
Mtamuona Mungu, nitakupeni masharti kama nilivyosema, masharti madogo sana, masharti simple tense, yani mepesi mno. Hey, mtamuona Mungu na magic juu yake. Kwanza niwaombee kidogo. Dogo, usiwe mwoga kuja pale kwenye ofisi ya Magumashi. Shetani toka katika jina, shetani toka. Sawa, uje pale upewe somo ili mradi uweze kumuona Mungu. Nyote nadhani itakuwa imemalizika kwa hapo.
Okay.
Okay.
Mchungaji, weka pembeni mambo yote.
Yeah.
Mimi ni msanii naimba imba kidogo.
Hii.
Usanii wako usiulete huku kwa kuenda kumuona Mungu. Sawa. Usanii wako baada ya kumuona Mungu ndo utampelekea usanii wako.
Sawa mchungaji.
Lakini tunaweza kusema kwamba neema imefunuliwa.
Nashukuru.
Baba, mimi
Si ndio?
Sawa.
nimebarikiwa kukutana na wewe, hii ni baraka.
Neema imefanyaje?
Imefunguliwa.
Imefunguliwa.
Imefunuliwa. Okay.
Sasa mimi na mifugo pale nyumbani, ninachua marehemu babu yangu.
Huo uzima.
Nimeshasema zilete pale, au lete nyaraka zake zote. Naona bwana, na ulisema wewe ni mwimbaji, mwimbaji wako utaimba huko, sio kwa Mungu. Sawa.
Sawa.
Baada ya kumuona Mungu ndo utampelekea salamu za kumwimbia Mungu wako.
Sawa.
Sawa?
Sawa mchungaji.
Muje pale mumuone Mungu.
Leo kesho.
Sasa hivi muje pale, mtakuta na wenzenu wamejazana pale kibao, kila mama, kila baba, wazee wanataka kumuona Mungu live.
Sasa hivi. Imeisha hiyo mchungaji.
Njoni muone Mungu live
Jamani.
Sawa baba.
kama mna akili timamu.
Sawa baba.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Nataka kumuona Mungu, njoo ofisini.
Tunakuja mchungaji Maguma.
Tuchelewi, tunakuja.
Muje ofisini kumuona Mungu.
Tunakuja.
Mapema.
Sasa hivi.
Mzee simati, mzee simati.
Sikilizeni ndugu zangu. Hiyo ndio fursa iliyotoka kwa mchungaji.
Kwa hiyo kumbe Mungu yuko Tanzania hapa hapa, sisi namtafuta siku zote.
Wewe Mungu yuko popote, popote yupo Mungu.
Mwambie wewe.
Hujui? Oya, mimi sichelewi, naondoka.
Lakini
Sasa nani anachelewa?
Tuondokeni, kwani nani anabaki hapa?
Si tuna shida. Tushatoa sana ushuhuda.
Mimi napitia kwanza nyumbani kumwaga familia yangu. Sawa, tutakuta baadaye.
sikiliza nikwambie.
Kitu cha muhimu hicho.
Wewe alichoongea ujue mchungaji kitu cha muhimu sana ujue.
Sasa cha muhimu hapo mmeendelea kukaa hapa. Tunaondoka. Cha muhimu mnaendelea kukaa.
Tunaenda. Hii unafikiri mimi nitalemba?
Twenzetu baba. Wewe baba bajaji yako naenda kuitoa.
Anatoa.
Oya we. Oya we. Wewe hutaki kumuona Mungu?
Tangulieni, mimi nakuja.
Twenzetu emboa tamasiala. Twenzetu uzima huo. Mzee Magumashi. Ndo tumefika hapa vijana wako.
Kwanza ni washukuru kwa kufika kwenu. Naona bwana. Niwashukuru sana kwa kufika kwenu kwa sababu kumbe mna imani ya kutaka kumuona Mungu.
Ni kweli.
Sana.
Ndiyo. Sasa basi, kama nilivyosema, kumuona Mungu sio hivi hivi. Lazima ujitoe.
Uwe na imani.
Uwe na imani hapo ujitoe. Chochote ulicho nacho cha thamani, ili mradi uweze kumuona Mungu live.
Yaani utoe sadaka.
Mmenielewa?
Tumekuelewa vizuri mheshimiwa.
Sasa basi, kabla mjatoa vyenu, niwape angalizo.
Hilo ndo la muhimu.
Angalizo gani?
Yaani ili uweze kumuona Mungu wako live 24 unatakiwa ufunge siku 30.
Siku 30.
Siku 30 usile chochote, sio saa 12:30 imefika, sana si imefika, nipate sijui futari hiyo hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Wala si mahali si daku siku
Jamani, hata kufuturu hakuna.
Mfuturu nini? Utakuwa huwezi kumuona Mungu.
Lakini daku usiku unakula.
Hakuna chakula daku.
Maji ya kunywa je?
Usinywe chochote.
Sasa mzee Magumashi.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua unapofunga siku 30 unamuona Mungu wako.
Ndio.
Unamuona vipi Mungu sasa?
Unamwonaje?
Mpaka ufariki dunia.
Mpaka ufariki
dunia. Unapofariki dunia ndio unamuona Mungu.
Sasa mzee Magumashi, samani lakini sasa wewe unatuambia si tufunge siku 30 bila kula eh? Au sio jamani?
Ndio.
Wewe mbona unakula?
Wewe usifate vitendo vyangu. Fuata maneno yangu. Mimi tayari nimeshafariki dunia na nishamuona Mungu. Niliumwa mimi miaka mitatu. Miaka mitatu takriban miaka mitatu miaka miwili niliumwa nikafariki dunia nikamuona Mungu live. Unaona bwana? Niliumwa mwaka mzima. Na nikapata ajali ya pikipiki.
Kwa maana mzee mchungaji Magumashi, unamaanisha kwamba na sisi tutapofunga tukifariki dunia, sisi sote hapa tutaweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Jibu ndio hilo, si ndio hivyo?
Na tutarudi.
Na tutarudi tena duniani.
Ndio maana yake, amini usiamini.
Jamani, mnaonaje?
Hiyo
Hapo mimi nimepaelewa.
Tutakuwa tumebarikiwa.
Hapo nimepaelewa.
Sawa.
Kwa hiyo wewe usinisikilize, usifuate vitendo vyangu mimi. Unatakiwa ufate maelezo yangu na maneno yangu. Fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nyinyi fungeni. Fungeni siku 30. Mtamuona Mungu live. Kwa hiyo huwezi kumuona Mungu hivi hivi, lazima utoe sadaka, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo chochote ulicho nacho ulete shati lile kama una simu.
Mimi bwana
Nitatoa chake
Sio nini, ushapontiwa wewe, toa.
Bwana mzima Magumashi, mimi sadaka yangu hii.
Bwana shati hilo.
Na imani.
Bwana shati hilo.
Na imani kubwa.
Ulicho nacho.
Na imani.
Twende kumuona Mungu si mchezo.
Toa ndugu, toa.
Mungu mtamuona live. Mungu mtamuona live. Hapo sawa. Unaona sasa? Kwa hiyo hapo
Hii. Vua mashati, vua.
Wewe leta shati nini?
Nataka ni dedi peke yangu. Vua shati mpe.
Hapo sawa. Hapo utamuona Mungu.
Toa ndugu, toa ulicho nacho.
Unaona? Lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani. Unaona bwana?
Ulicho nacho.
Ukiwa na imani namna hii inakosa, na leo mnalala hapa hapa, mtakufa hapa hapa na mna kuondoka kokote. Mtakufa hapa hapa. Unaona, mnamuona Mungu hapa hapa.
Ndio.
Hapa ondoki mtu yeyote hapa.
Sawa sawa.
Ila muwe na imani, mfunge kwelikweli, muwe na imani. Ile sasa sometime unakuta ile ndio la duniani.
Sasa mzee Magumashi. Mbona vui?
Wewe vipi?
Shati hilo.
Kifungo kigumu sana kufunguka.
Fungua utakuwa muoni Mungu wewe.
Wewe vua shati, lete shati hilo.
Unafikiri kumuona Mungu safari ndogo?
Mbishi mbishi kama atakuwa ndugu yake shetani.
Wewe goma wewe, utakuwa muoni Mungu utaona ngumi.
Mimi baba nina imani.
Atakuwa ndugu yake shetani.
Na imani baba.
Baada ya ufanya leo kuleta unaongea ongea sana.
Utakuwa na udugu na shetani wewe.
Na hiyo ya juu toa hiyo. Juu hakitaki kitu chochote.
Toa na hii hapo, utakuwa umuoni Mungu shauri yako.
Wewe mwache.
Kibisha sana utaongezana suruali uvue.
Okay, sasa hapa mtamuona Mungu.
Lini?
Na Mungu utamuona vipi sasa basi? Unapoendelea kufunga siku 30 kadri siku zinapokwenda, unapofariki dunia, kwa hiyo sasa hapo ndio unamuona Mungu live. Utakuja kunikumbuka.
Sawa baba, takumbuka.
Fungeni waumini.
Kuanzia baba nimenuia siku 30 sili sinywi.
Muweze kumuona Mungu.
Yaani kazi yangu mimi nimefunga tu. Mimi niko tayari.
Sio huli hunywi. Sema hivi tumefunga sote. Kwani upo peke yako?
Tumefunga baba. Tumefunga baba, tumefunga mzee Magumashi.
Wewe vipi?
Wote tunataka tumuone Mungu, wote tumefunga.
Wote tunataka tumuone Mungu. Wewe peke yako unataka kumuona Mungu, wewe vipi?
Wewe Wao wamefunga. Kwani wanataka kumuona Mungu. Hao washamuona. Tayari. Huyu ndo yuko fofofo. Kwa kweli. Wanasafiri wanamuona Mungu live. Ndo kabisa kabisa. Hawa tayari hawa wanamuona Mungu live. Amekufa kweli. Bwana mashaka huyu. Na minywele huyu. Ameenda kwa Mungu. Kafa kweli nazo minywele nazo sinalo. Hebu bwana kidogo. Unaona sasa? Huyu hataki kumuona Mungu. Mimi nilikuwa na wasiwasi na wewe. Wewe ulikuwa hutaki kumuona Mungu wewe. Na wewe ulikuwa umekula wewe. Wanataka kunana unamuona Mungu live huko.
Kumbe wewe mzee ndio tabia yako. Nimekusikiliza yote wewe mzee.
Tabia gani? Wanataka unamuona Mungu. Wewe shetani wewe. Tena ulikuwa unakula wewe ndio maana Mungu mjui na hujamuona.
Eti wenzako wanamuona Mungu, wewe shetani. Nasemaje, wacha muone Mungu na mimi nitapofika wakati wangu nitamuona Mwenyezi Mungu. Kwanza nipe nguo yangu.
Nguo gani?
Nipe nguo yangu ni ya juu.
Umetoa sadaka wewe, umetoa sadaka.
Acha mambo ya kunizingua mzee, nipe nguo yangu nitakuondoka na shingo yako hiyo.
Sio kachukue tu, oni bibi.
Hapo sawa.
Nione kwanza, ni shetani ile.
Mungu tunaona naye mtapopenda.
Wewe shetani tu wewe. Na minyoni yako inaonekana shetani. Mwende kwa Mungu salama. Na umuone Mungu vizuri. Muongee kila kitu unachokitaka. Sawa? Okay. Laleni salama. Unanenane na Mungu wenu. Na kwa kweli bwana nimeshaua hapa. Hii nimeua hii. Tafuta kichaka cha kujificha. Hii nishaua hii. Nimeshaua. Hii kesi madakesi nimeshaua hiyo. Iko kama kibwetele, nishaua hii kama kibwetele. Nishaua hii. Nimeua. Nimeua. Nimeua.
Sio umeoa.
Wewe ndio umekataa kwamba kumuona Mungu.
Ndio amekataa kumpa kumuona Mungu. Nimeua, nimekataa kumuona Mwenyezi Mungu. Taarifa yako umeabananga leo. Hii nini?
Nimebananga sasa. Basi naomba ushauri wako maana nimeshaua tena.
Yaani mimi leo nikupea ushauri. Ulikuwa unatoa ushuhuda pale, watu wafunge siku 30. Alafu mbaya zaidi sasa wamekufa simu moja, wamezikwa polini. Watu wanafufua, wanatoa maiti kwa askari.
Masiara we.
Serikali inatoa maiti huko polini.
Masiara we.
Na mheshimiwa kashatoa idhini utafutwe popote ulipojificha. Na mimi taarifa yako nitakuwa shahidi na pamoja, lazima nikupoteze.
Wewe. Usifanye hivyo, mimi ndio nishachanganyikiwa, nimeua mwenzio.
Bado hujachanganyikiwa, utachanganyikiwa zaidi.
Ulikuwa unataka kwenda kumuona Mungu na hivyo ndo ameenda kumuona.
Hivyo.
Kwani mimi ni mwatuma?
Sasa taarifa yako mimi nitakuwa shahidi na pamoja.
Hivi hivi.
Nakupoteza.
Ye, ubebe.
Na serikali ishasema popote alipo huyo mtu atafutwe.
Kwa natafutwa.
Ndio maana yake.
Mama yangu.
Utajua ina maisha yako.
Shetani huyu. Huyu marehemu mtarajiwa huyu. Utakuwa umeshakufa umeenda kumuona Mungu yeye limegoma. Hey, jamani, nimeshaua. Nami wala sikuwatuma. Umetaka wenyewe. Wewe mtu na akili zako kwani ukafunga siku 30 usile chochote kile, hata maji hata kila kitu. Wewe unadanganyika. Hey, jamani wachungaji msifanye hivyo kuwadanganya waumini eti mfunge jamani siku 30. Naona tayari umeshaua tu, hali ishakuwa ngumu huko tayari. Ushapoteza roho za watu. Unalazimisha wafunge, ushapoteza roho za watu. Sio mie jamani. Hii ni igizo tu. No, hii ni igizo tu. Lakini mwache tabia hiyo ya kuwadanganya waumini zenu, mnawaua, mnapotezea roho zao. Hii hiyo bebe nango.